Wakati Tanzania ikifanya maadhimisho ya Sabasaba kwa maonesho tofauti hususan kibiashara, hali nchini Kenya ifikapo siku hii kwao huwa tofauti kabisa, kwani Sabasaba kwao ni mwanzo wa kuzaliwa demokrasia, na hivyo vijana kutoka maeneo tofauti tofauti huadhimisha siku hii kwa kufanya maandamano kama sehemu ya kumbukizi ya Sabasaba. Leo Julai 7, Sabasaba, mji mkuu Nairobi uko chini ya usalama mkubwa sana, huku serikali ikiwa tayari kwa maandamano ya Sabasaba. Wakenya wanaoishi katika eneo la jiji la Nairobi huenda wasiweze kufikia wilaya ya biashara ya kati ya Nairobi au maeneo jirani kabla ya maandamano ya Sabasaba. Mapema asubuhi, mji mkuu ulionekana kutoweza kufikiwa na wakazi wengi. Polisi wengi wameonekana katika maeneo tofauti, ikiwa ni pamoja na makutano ya uwanja wa Nyayo, Pangani, mzunguko wa hospitali ya Kenyatta na barabara zinazoelekea Ikulu. Katika vizuizi vya polisi, barabara ya Thika ilizibwa katika eneo la Pangani, barabara ya Mombasa ilizibwa katika uwanja wa Nyayo, barabara ya Kiambu ilizibwa karibu na makao makuu ya DCI na barabara ya Ngong ilizibwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City. Watu kadhaa walikuwa wakielekea maeneo mbalimbali kwa ajili ya kazi na shughuli nyingine waliripotiwa kuzuiliwa mapema saa 5 asubuhi. Matukio haya yanafuatia hatua ya jana Jumapili jioni ambapo polisi walizuia mamia ya vijana waliokuwa wakielekea jijini Nairobi katika barabara ya Dongo Kundu huko Mombasa. Baadaye shirika la reli la Kenya limeripoti kugairiwa kwa treni ya usiku wa manane ambayo inaondoka Mombasa saa 10 jioni kuelekea jijini Nairobi. Mamia ya abiria waliachwa wakiwa wamekwama baada ya taarifa fupi shirika la reli la Kenya lilipotangaza kuwa treni hiyo ilipata hitilafu ya kiufundi. Kwa upande mwingine, Wakenya wanaopanga kuhudhuria maandamano ya Sabasaba walianza kupokea maonyo kutoka kwa watu mashuhuri siku ya jana Jumapili. Moses Kuria, mmoja wa mshauri wa masuala ya kiuchumi wa Rais William Ruto, kwenye ukurasa wake wa Twitter alfajiri ya leo Jumatatu alionya kwamba wale watakaojitokeza kuharibu mali wakati wa maandamano watatengeneza kachumbari na kitoweo chake. Sabasaba inakumbukwa kama siku ambayo maandamano ya nchi nzima yalipofanyika Julai 7 mwaka 1990, ambapo Wakenya waliingia mitaani kudai uchaguzi huru na kuidhinishwa kwa demokrasia ya vyama vingi nchini Kenya. Kila mwaka maandamano ya amani hufanyika tarehe 7 Julai kuadhimisha tarehe ya kihistoria ambapo awali katiba ya Kenya ilipinga kuruhusu kuundwa kwa vyama vingine vya kisiasa. Kutaka kujua hili, mchambuzi kutoka Nairobi nchini Kenya, katika mazungumzo yake na Kulwa Mwaijulu pamoja na mambo mengine, anaeleza hali ilivyo Kenya wakati huu wa maandamano.
Naam, hali iko shwari katika mji wa Nairobi na viungani mwake, isipokuwa kumekuwa na hali ya sitofahamu, kumekuwa na hali ya wasiwasi kidogo kwa wakazi wa mji wa Nairobi na viungani mwake. Pale barabarani kumekuwa na walinda usalama ama kumekuwa na ulinzi mkali, na kuna maafisa wa usalama ambao wameshika doria na kuweka vizuizi katika maeneo kadha wa kadha na kuwazuia watu ambao hawana chochote ambao wanaenda katika miji ama kwenda mjini. Wale wanaokubaliwa kwenda mjini ni wale ambao wana vyeti ama wana zile vitambulisho vya kazi. Kama wewe hauna shughuli katika mji wa Nairobi, basi utarejeshwa ulipotoka.
Kwa unachokizungumza, ina maana inawezekana polisi ama mamlaka hawahitaji maandamano yaweze kufanyika kama ambavyo tumezoea inapofika Julai 7, maandamano ya kile kinachoitwa demokrasia Kenya huwa yanafanyika. Pengine polisi wanahofu nini kwa maandamano kutofanyika ama kufanyika?
Juma iliyopita ama katika ile tarehe 25 mwezi wa 6, ambayo ilikuwa wanasema kwamba ile kundi la Gen Z ilikuwa inaadhimisha mwaka mmoja tangu kutokewe na mkasa uliokuwa ama ulioshuhudiwa mwaka uliopita. Kulikuja wauni na kukabadilika, hukuwa tena maandamano, bali kulikuwa ni wizi, uporaji wa rasilimali wa mali, kukakuwa na fujo, kukakuwa na wanadada kudhulumiwa na kadhalika. Serikali iliamua kwamba haya yote hayatawahi fanyika tena katika taifa la Kenya ama katika mji wa Nairobi. Na hii kidogo inakinzana na yale matarajio ya Sabasaba.
Katika mitandao kume watu ambao walikuwa wanapanga wanasema wataweza kutembea hadi Ikulu kuu na kumbandua rais, na hakuna yeyote ama hakuna kiongozi yote ambaye ataketi kungoja ama kusubiri abanduliwe mamlakani. Siasa ya Kenya kidogo imechukua mkondo tofauti. Kuna wale wanatumia mbinu zote ili kupata mamlaka. Kuna wale ambao wako nje, badala ya kungoja wakati wa uchaguzi wanajaribu kutumia njia ya mkato na kuipindua serikali, na kidogo hiyo haiambatani na demokrasia. Demokrasia ina maana kwamba wakati wa uchaguzi ukifika, basi utajitoza uwanjani, unakwenda kuomba kura kwa wananchi, na kisha wakiweza kukupigia kura, basi unachukua uongozi. Walakini kujaribu kutumia fujo, kutumia nguvu na kutumia uporaji na kuwakashifu ama kutishia maisha baadhi ya watu kama hii leo, basi utaona kwamba kuna maduka ambayo zimefungwa, kuna usafiri kidogo umekuwa tatanishi, na hii ni kurudisha taifa letu la Kenya nyuma. Ni jukumu la rais kama kiongozi wa taifa kujaribu kuangalia vile ataweza kudhibiti hali iwe shwari na kusikuwe na wasiwasi katika taifa la Kenya. Na mengi yameweza kufanyika, haswa ukizingatia tulipopata ile katiba mpya katika mwaka wa 2010, kumekuwa na ile serikali za gatuzi, kumekuwa na majimbo 47 ambayo ni binafsi ambayo zinafanya kazi kwa mijili ya wananchi. Katika mambo ya demokrasia tumeona kuna vyama kadhaa ambazo zimejitokeza. Kuna wabunge ambao wamekwenda katika bunge na vyama tofauti tofauti. Walakini pia katika pia tumepata ile uhuru wa kujisemesha na uhuru wa kujisanya pahali na kuongea mambo ya siasa. Ya hapo awali kidogo haungeweza kufanya jambo kama hilo, haungeweza kutoka popote na kujaribu kusema mambo ya siasa, ungeweza kushikwa na kuchukuliwa hatua mara moja.
Unaona kwa kiwango gani pengine yale ambayo yalikuwa yameonelewa wakati wa mwanzo wa yale maono ya kuelekea demokrasia yamefikiwa, lakini vijana pia wanaona kuna pengine kuna namna, kuna mambo mengine makubwa zaidi ambayo wanatamani yafikiwe na bado yanalegalega?
Naam, kwa kweli kuna changamoto kwa vijana katika taifa la Kenya, mambo ya kazi na kadhalika. Kuna gatuzi katika taifa la Kenya lililetwa, yani zile county governments zililetwa kujaribu kusaidia Kenya na kupunguza ile tunaita rural urban migration. Walakini kidogo zile serikali za gatuzi zimekuwa pia na ufisadi na haijazingatia sana kujaribu kuajiri vijana, bali imeweza kufanya kuajiri watu ambao ni wa jamii yao ama marafiki na kadhalika. Tukaweza kujaribu kusaidia vijana na mambo ya ajira, basi taifa la Kenya litapiga hatua kubwa. Na pia serikali pia ijaribu kuleta wawekezaji kufungua viwanda ndio vijana waweze kupata ajira. Walakini pia kuna wale vijana, baadhi ya vijana ambao hawapendi kufanya shughuli ama kujituma, wanaamua tu kwenda kuketi katika mitaa na kujaribu kuanza uhalifu na kufanya sherehe bila hela, na sherehe bila hela kidogo itakupeleka katika uhalifu. Tukizidi kusonga mbele ni uongozi wa taifa, uongozi wa gatuzi kujaribu kuangalia vile wataweza kuwasaidia hao vijana wasiweze kukosa ajira. Naam.
Kwa wiki kadhaa kumeshuhudiwa maandamano yaliyofungamana na matukio tofauti tofauti, hali iliyowapelekea vijana kuanzisha chama chao cha siasa nchini humo. Ren Martin anajibu ikiwa vyama vilivyopo ni kweli vimeshindwa kutatua changamoto za vijana hadi kuwa na chama chao.
Kwa kweli taifa la Kenya lina vyama vingi zaidi, nyingi tunasema zajiita briefcase parties ambazo hazina maana yoyote, haina msingi, na mara nyingi ni vyama ambavyo vinatumika katika wakati wa uchaguzi. Ni vyama vya watu binafsi ambao wanataka ama wanajipendekeza kupata umaarufu na kupata hela wakati.
Wa uchaguzi, kwani kwa wale wagombea ambao wanatafuta viti ama wanatafuta vyama vya kugombea nayo wanapata wakati mwafaka wa kuweza kupata zile hela. Walakini ni vyama chache sana ambayo zina manifesto ambayo ina mwongozo ama ina sura la taifa la Kenya. Tatizo si vyama bali ni uongozi na viongozi badala ama kujaribu kusaidia. Tukianza sote kwenda barabarani kuandamana, kuchoma barabara, kuchoma miundo misingi, basi tunajirejesha hatua 10 nyuma. Ni muhimu kwa vijana pia kujua kwamba uongozi sio rahisi na uongozi unahitaji subra, inahitaji sote tushikane kama taifa na kuweza kujaribu kusukuma gurudumu la taifa, na gurudumu la taifa ni kushikana mikono pamoja, kuacha mambo ya fujo na mambo ya uchochezi wa kikabila na kadhalika.